Hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Yes, bwana, jambo ambalo limeshangaza mashabiki wa mziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia wadau ambao muda mwingi wanaokubali mziki wa Bongo Flava Tanzania wameshangazwa hii kauli ambayo alizungumza mwanamuziki Davido kutoka Nigeria, ambaye tayari kabisa alishawahi kufanya kazi na mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Simba Baba Lao. Kipindi hicho mwanamuziki Diamond Platnumz alibahatika kupokelewa na mwanamuziki Davido kutoka Nigeria na wakafanya remix ya My Number One, ngoma ambayo ilimpa Diamond Platnumz jina kubwa Nigeria, yani Nigeria walimfahamu Diamond Platnumz kupitia mwanamuziki Davido, au sio? Lakini tangia miaka hiyo hatujaona mwanamuziki Diamond Platnumz akifanya tena ngoma yoyote iwe audio, video na Davido. Ni kitu ambacho bado mashabiki wanajiuliza maswali mengi kila itwapo leo kwamba kwa nini Davido na Diamond Platnumz waliishia tu kipindi kile kufanya remix ya My Number One miaka hiyo mpaka leo hakuna chochote ambacho kinaendelea. Lakini tunaona tu mwanamuziki Davido amewekeza muziki wake Marekani, anafanya ngoma na kina Chris Brown, kama ile ngoma ambayo ilitoka mwaka juzi inaitwa Blow My Wind. Ni ngoma ambayo mwanamuziki Davido kwa mara ya kwanza kabisa alimshirikisha mwanamuziki Chris Brown kutoka Marekani. Sasa Davido anasema kwamba kibongo bongo anatamani sana, yani anatamani kweli kweli hata siku moja, yani anatamani kweli kweli afanye ngoma na mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Na hii ni mara ya kwanza kabisa Davido kuweka wazi na kumtaja, yani kutaja jina la mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye yeye Davido anatamani angalau wafanye ngoma moja, kwa sababu Diamond tayari kabisa alishawahi kufanya kazi na Davido, lakini sasa hivi Davido anasema kwamba ameona bwana uwezo wa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy kwenye muziki wake. Nadhani ni kupitia ile ngoma ya Single Again, ni ngoma ambayo hata mwanamuziki Davido alifanyia challenge akiwa pale Nigeria, yani Home Sweet Home pale akiwa na mke wake. Kwa hiyo walifanya challenge ngoma ya Single Again, Davido pamoja na mke wake. Hicho ndio kitu ambacho kimemfanya Davido aone uwezo wa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Lakini kumekuwa na maswali mengi kweli kweli kwamba kwa nini wanamuziki wengi kutoka Nigeria, Davido, Wizkid, Burna Boy, wakina Asake wanamkubali mwanamuziki Harmonize, kwa nini hawamkubali mwanamuziki Diamond Platnumz kama Burna Boy? Burna Boy tayari kabisa alishafanya kazi na Harmonize, lakini ile kazi ya Kainama inaitwa Kainama ni ngoma ambayo ilifanya vizuri na Diamond Platnumz alionekana mle ndani, japo maswali yalikuwa ni mengi kweli kweli. Na pia Harmonize alizungumza kwamba kwenye ile ngoma yake na Burna Boy, Diamond aliforce akae mle ndani, kitu ambacho kilipelekea ugomvi mkubwa kweli kweli na lakini pia yani ugomvi mkubwa kweli kweli kwamba Diamond aliforce na yeye afanye aonekane mle ndani. Sasa kitu hicho kilipelekea Harmonize kumind, lakini pia Burna Boy kumind kwamba huyu ni nani ambaye anataka na yeye akae kwenye ngoma. Sasa Harmonize akasema kwamba huyu ni bosi wangu, siwezi kumzuia. Ni miaka hiyo, kwa hiyo Harmonize hakuweza kumzuia Diamond Platnumz kwenye ile kolabo yake na Burna Boy, na Diamond alionekana mle ndani, lakini japo kwa shingo upande Harmonize na Burna Boy hawakupenda. Sasa Davido anasema kwamba mwaka huu itapendeza kama basi wakae pamoja na Harmonize angalau wafanye ngoma moja bwana, na ngoma hiyo huenda ikafanya vizuri kweli kweli. Lakini baada ya Davido kuzungumza kwamba anatamani afanye ngoma na Harmonize kutoka Tanzania, mambo yakawa ni mazito kweli kweli, wengi hawaamini Kitu ambacho Davido amezungumza, bado mashabiki wa upande wa pili wanapinga kitu ambacho alizungumza ama alijibu Davido kwamba anatamani afanye kazi na mwanamuziki Harmonize, na hii ni baada ya ngoma ya Single Again kufanya vizuri na kuvunja rekodi Marekani, Nigeria, Sweden, wapi Denmark. Harmonize alienda Denmark akapiga show na ngoma ya Single Again, ngoma lilibang kweli kweli. Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa moja anaitwa John anasema kwamba da, kiukweli Davido huenda akatengeneza ugomvi mzito kweli kweli baada ya kumtaja Harmonize. Yani kwamba Davido baada ya kumtaja Harmonize, nadhani upande wa pili huenda wakanuna kweli kweli. Yani upande wa pili huenda wakanuna kweli kweli baada ya Davido kumkubali mwanamuziki Harmonize na kusema kwamba yuko tayari kabisa ama anatamani kufanya naye kazi, na hii ni baada ya kuona uwezo mkubwa wa mwanamuziki Harmonize kuendelea kuonekana. Nadhani mliona Harmonize alishinda tuzo 3 Marekani na akavishwa kofia ya crown, yani mfalme huyo. Huo ndio ukubwa ambao ulionekana kwa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari anasema kwamba kiukweli niko tayari kabisa, yani niko attention kuipokea hiyo ngoma ya mwanamuziki Davido featuring mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy ambaye sasa hivi anatamba na goma lake la Disconnect featuring mwanamuziki Marioo mzee wa Bia Tamu ambaye yupo kwenye mahusiano na mrembo Paula ambaye ni mtoto wa Kajala, au sio? Na baba mzazi wa Paula ni P Funk Majani, producer mkubwa kweli kweli ambaye aliandaa ngoma nyingi kweli kweli za wasanii kutoka Tanzania kama za kina Mheshimiwa Temba na ngoma nyingine ambazo zilifanya vizuri zilitoka mikononi mwa Mheshimiwa huyo P Funk Majani, au sio? Lakini pia Harmonize bado hajasema chochote baada ya kauli ambayo ameizungumza Davido kwamba kibongobongo anatamani kufanya kazi na mwanamuziki Harmonize bwana. Kwa hiyo Diamond hapo hajatajwa. Hapo sasa mashabiki wa Diamond Platnumz yani huko aliko, yani kama hawako sawa hivi kulingana na kitu ambacho Davido ana mpango wa kukifanya na mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Na unafahamu kabisa kwamba Davido bwana ni mwanamuziki ambaye sasa hivi anaogopwa kweli kweli na baadhi ya mataifa jirani, na hii ni baada ya Davido kufanya kazi na mwanamuziki Chris Brown kutoka Marekani. Wakati huo Diamond Platnumz aliforce collab kwa Chris Brown, lakini Diamond nguvu zake ziligonga mwamba. Sasa nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Fadhili. Fadhili anasema kwamba ni jambo jema kweli kweli ambalo litapendeza mashabiki na wadau mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava Tanzania endapo kama Davido na Harmonize wakija kufanya kazi ya pamoja. Ni kitu ambacho kitapendeza kweli kweli, lakini pia nadhani kitu hicho kitampa manufaa na ukubwa mwanamuziki Harmonize. Harmonize huenda kawa mwanamuziki international huko kimataifa zaidi kuliko kuwa mwanamuziki wa nyumbani nyumbani. Kwa hiyo Davido atampa manufaa mwanamuziki Harmonize kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia huenda Harmonize labda tutegemee na yeye baada ya kuwa karibu na Davido, huenda Chris Brown akamfahamu mwanamuziki Harmonize kupitia mwanamuziki Davido kutoka Nigeria. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa baada ya mwanamuziki Chris Tektu, baada ya mwanamuziki Davido kusema kwamba yuko tayari kabisa kufanya kazi na mwanamuziki Harmonize na wala sio Diamond Platnumz, au sio?
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.